Rayvanny na Diamond Platinamz waja na kitu kipya kwenye historia ya mziki wa Bongo Flava. Tushazoea kuona hiti nyingi zinarudi kuwa hiti baada ya vitu fulani kufanyika. Tulishawahi kuona nyimbo inakuwa hit baada ya kutoka video. Kwa mfano, tutakuwa tunaikumbuka ile nyimbo ya Diamond Platinamz I Miss You. Ilipotoka audio haikuwa hit kivile, lakini baada ya kutoka video nyimbo ililipuka na ikawa hit na ikachafua hali ya hewa kila sehemu. Lakini pia tumeshawahi kuona nyimbo inakuwa hit, lakini pia baada ya kutoka video inaendelea kuwa hit. Nitakuchukulia mfano nyimbo ya Kwangwaru ya Harmonize na Diamond Platinamz ilikuwa hit ipo kwa audio, lakini baada ya kutoka video ikaendelea kuwa hit, yani ikapasuka zaidi. Lakini hili la Rayvanny na Diamond Platinamz ni new kabisa, yani nyimbo ilishatoka na ilikuwa hit, imepiga kimya fulani, au then inakuja nafufuka tena na kuwa hit tena. Na hapa naizungumzia Nesa Nesa ambayo yuko Rayvanny, Diamond Platinamz na Kari Harrison wa South Africa. Nyimbo ilitoka miezi mitatu nyuma, lakini this time imerudi kwa kasi upya, yani kama vile nyimbo imetoka jana na challenge zimeanza upya, na this time imeenda global way, yani imepasuka duniani huko, sio tena hapa Tanzania ama sio tena hapa East Africa, yani duniani huko inaendelea kupasuka zaidi na zaidi. Na ilianza kiutani utani tu, ukaona Rayvanny amepost challenge ya Nesa Nesa, akaja Diamond, mara hiyo imepasuka. Na hapa nitakupitishia baadhi tu ya jumbe hizi hapa ambazo zinapostiwa na Rayvanny, sometimes pia zinapostiwa na Diamond Platinamz. Nitaanza na hii hapa ambayo ameposti Rayvanny. Amesema taarifa kwa umma, Nesa Nesa ipo duniani, alafu ameweka emoji ya dunia, alafu emoji ya fire maalum kwa kuliwakilisha taifa, alafu ameweka emoji za flag ya Tanzania. Alafu nakupa na hii hapa ambayo kuna huyu binti hapa anaicheza challenge ya Nesa Nesa kama mnavyoona hapo. Alafu pia kuna ujumbe hapa chini umeandikwa hivi: kiufupi ni kwamba hili goma lipo duniani kuiwakilisha nchi na East Africa na Afrika kiujumla. Na kama unavyoona hapo, huyu binti mwenyewe sio wa hapa Bongo wala sio wa Kenya wala Uganda, lakini unaona hapo kabisa hapo piga challenge na kabisa na mwenyewe ana enjoy kama vile ngoma imetoka jana. Lakini nitamalizia kwa hii hapa ambayo Rayvanny alilipost. Masiara Rayvanny na Diamond Platinamz wameifanya Nesa Nesa ianze kuhiti upya. Tazani haijatoka mwaka jana. Ameweka emoji za kucheka na za kushangilia hapo. Amesema kiufupi goma lina miezi minne lakini limeanza upya. Kiufupi hii ndo kwa mara ya kwanza katika historia ya mziki wa Bongo Flava. Yaani nyimbo tulishaifungia na kwenye kabati kabisa na kufuli tukapiga, alafu inafufuka upya. Hello.